Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Kesho ni mchezo wa NBC Premier League, ligi kuu Tanzania bara wa 18 kwa upande wa Young Africans wakiwakaribisha Ihefu FC kwenye uwanja wao nyumbani Azam Complex pale Chamazi. Ni mchezo ambao tunakumbuka kwenye duru ya kwanza ndio ambao walinyima furaha Young Africans bao 2-1 pale kwenye uwanja wao wa nyumbani wa Highland Estate kabla hajaama pale Mbarali Mbeya. Sasa wanarudi kwenye uwanja wa nyumbani wa Young Africans ambapo kwenye duru la pili. Ni mchezo aina gani? Maoni yako tuachie hapo chini. Lakini kwa haya yote ambayo tunazungumza pia unaweza kutuachia maoni yako hapo chini, na kama bado haujakwisha subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Clinton Epema, kesho Ihefu wanashuka na tumeona mabenchi ya ufundi yote mawili vile ambavyo yalivyozungumza maandalizi yao kuelekea mchezo wa kesho kwenda kutoa burudani kwenye ligi kuu Tanzania bara, ligi namba 6 barani Afrika kwa mujibu wa CAF. Lakini pia ni mchezo ambao tunaona mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wamekuwa na hamasa kubwa kupitia afisa habari wa Young Africans akisema kwamba bado hatujamalizana na Ihefu, kesho ni siku ambayo ya kumalizana na Ihefu. Unabeba taswira gani katika dakika 90 ambazo unaziona siku ya kesho zitavyokuwa?
Yes, Babu Ali, ni mchezo ambao utakwenda kuwa mgumu kwa kiasi kikubwa zaidi kwa sababu zifuatazo. Cha kwanza kabisa, Ihefu watakuwa kwenye wakati mgumu kweli kweli katika siku ya kesho. Pressure kwao itakuwa kubwa kweli kweli kuweza kuzuia muda mwingi zaidi, kwa sababu Young Africans inahitaji ushindi wowote ule na si vinginevyo katika mchezo wa kesho, kwa sababu ya kuondoa ile kadhia ambayo walipata kwenye raundi ya kwanza kuweza kupoteza dhidi ya Ihefu pale Highland Estate Mbarali. Ukitazama kwa raundi ya kwanza Young Africans iliweza kupoteza kwa timu moja tu ambayo ni Ihefu pekee. Kwa hiyo Young Africans wanahitaji kuweza kulipa kisasi kwa sababu wana hasira kweli kweli na Ihefu. Tumeshuhudia Ali Kamwe akiwa anazungumza au kwenye mitandao yake ya kijamii pale kuanzia walipopoteza na Ihefu, Ihefu ilikuwa ipate matokeo mazuri, na mtu wa kwanza wa kuposti alikuwa ni Ally Kamwe kuweza kuiombea vibaya Ihefu kuweza kutopata matokeo mazuri. Hii imetengenezwa nini Babu Ali? Kwamba Young Africans wana hasira kubwa kuweza kukutana na Ihefu katika siku ya kesho. Wanahitaji kuweza kuona namna gani ambavyo watakwenda kuweza kulipa kisasi chao katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo so far mchezo utakuwa mgumu kwa kiasi chake, lakini Ihefu watakuwa na kazi kubwa sana kwenda kuizuia squad ya Young Africans ambayo imekuwa na performance bora zaidi kwenye msimu huu. Mpaka hivi sasa Young Africans ishakwisha kucheza michezo 19, ishakwisha kucheza michezo 17 kwenye ligi kuu ya NBC. Imeweza kufanikiwa kuweza kushinda michezo 15 Babu Ali, imeweza kutoa sare mchezo mmoja, imeweza kufungwa mchezo mmoja, imefanikiwa kuweza kufunga mabao 43, imefanikiwa kuweza kuruhusu mabao 9 tu. Kwa hiyo ukitazama goal difference wana mabao 33. What a performance Young Africans kwenye msimu huu. Ni jambo kubwa ambalo wamevunja rekodi yao ya msimu uliopita mpaka hivi sasa katika mechi 17. Kwa hiyo wapo kwenye kiwango bora kweli kweli, lakini ukitazama Ihefu mpaka hivi sasa wanashika nafasi ya 8 kwenye ligi kuu ya NBC. Wamecheza michezo 19 mpaka hivi sasa, na katika michezo 19 alifanikiwa kuweza kushinda michezo 6 tu ambayo ashakwisha kucheza. Michezo mitano ameweza kutoa sare, michezo 8 Ihefu ameweza kufungwa. Ndani ya michezo 8 Babu Ali, ndani ya michezo 19 ambayo ashakwisha kucheza wamefanikiwa kuweza kufunga mabao 18 na ameweza kuruhusu mabao 23. Yaani mabao ya kuruhusu ni mengi kuliko mabao ambao wamefungwa. Hii inatengeneza tafsiri gani? Kwamba kikosi cha Ihefu hususan katika eneo la ulinzi bado wamekuwa wanafanya makosa mengi zaidi ambayo inapelekea timu pinzani kuweza kupata mabao mengi zaidi. Wamefunga mabao 18, wameruhusu mabao ya 23. Wanadaiwa mabao 5 Ihefu Football Club, wana pointi 23 kwenye ligi kuu ya NBC. Tazama, wana pointi 23 Young Africans, wana pointi 46.
Kwa hiyo ni mara mbili na pointi za Young Africans. Yaani ukichukua pointi za Ihefu zidisha mara mbili ndio unapata pointi za Young Africans. Kwa hiyo unaona Ihefu na Young Africans kama ni magharibi mmoja, mwingine yupo mashariki, mmoja yupo kaskazini, mmoja yupo kusini. Kwa hiyo so far ndio maana nakwambia Ihefu atakuwa na kazi kubwa kwenye siku ya kesho kuweza kuizuia Young Africans. Cha kwanza, Young Africans wako kwenye pressure kuweza kurudisha kisasi, wana hasira na Ihefu, lakini cha pili bado takwimu zinabeba Young Africans kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Labda kitu ambacho kitakuwa surprise kubwa kwa upande wa Ihefu baada ya timu kuweza kufanyiwa mabadiliko ya benchi la ufundi pamoja na wachezaji kiujumla. Tumeona hivi sasa kocha ni Mecky Mexime ambaye ni mzoefu kwenye ligi kuu ya NBC, ameshapita timu nyingi zaidi na anajua namna gani ya kuweza kupambana na Simba na Yanga. Ni mzuri zaidi kwenye mbinu kocha Mexime. Kwa hiyo labda surprise ambayo atakwenda kukutana nayo Gamondi siku ya kesho ni kupitia kocha Mecky Mexime ambaye amezoea pressure za mechi kubwa hizi Simba na Yanga. Na tumeona alivyokuwa kwenye timu ya Kagera Sugar, alikuwa anawapa upinzani Simba na Yanga endapo pale wakikutana. Kwa hiyo ni kocha ambaye ana mbinu kubwa na ana uwezo wa kuweza kupambana na Simba na Yanga. Kama unakumbuka alishawahi kuzungumza yeye ana utofauti gani na Abdelhak Benchikha kwenye mchezo dhidi ya Simba Sports Club. Sasa sijajua katika mchezo wa kesho kama kuna utofauti gani kati yake yeye na kocha Miguel Gamondi. Kwa Benchikha alisema kwamba huenda labda tu ni mwili na rangi. Sijajua sasa kama kwa nani watakuwa anazungumza, lakini kiufupi kwamba mbali na kwenda kushuhudia vita ya wachezaji 11 Young Africans na wachezaji 11 wa Ihefu, pia watakwenda kushuhudia vita ya mbinu kupitia kwa mwalimu Miguel Gamondi pamoja na Mecky Mexime wa Ihefu. Utakwenda kushuhudia vita ya aina yake. Ukiachana na taarifa au tuseme kwamba story ambayo ina trend kwamba kuna baadhi ya viongozi au wadau wa Young Africans wametembelea katika kambi ya Ihefu. Kwa upande wangu mimi naona si kosa kubwa zaidi kwa sababu ushindani unaonekana kwenye dakika 90 wala si nje ya uwanja. Na ukitaka kuligundua hilo, mbona Ihefu kwenye raundi ya kwanza ndio timu ambayo imefunga Young Africans? Kama Young Africans walikuwa na ukaribu na Ihefu, kwa nini waliweza kuruhusu kuweza kupoteza mechi? Kama labda kuna kitu ambacho kinaendelea, mambo ya maokoto, kwa nini maokoto hakupewa katika raundi ya kwanza? Na ukitazama kama Young Africans msimu huu imekuwa katika kiwango bora zaidi, sidhani kama Young Africans inapata matokeo kwa sababu ya kuweza kugawa maokoto kwa timu pinzani, bali ninachoamini mimi ni dakika 90, hasa hasa kipindi cha pili.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.